Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Leo tuko na mrembo atajitambulisha na ataelezea kuhusiana na dhamira ambayo imemleta Tanzania. Lengo lake ni nini? Mambo vipi dada?
Poa.
Jina lako ni nani? Labda ungejitambulisha ili Watanzania wakufahamu vizuri zaidi.
Naitwa Nadia, nimetokea Dubai, lakini pia hapa Bongo nina ndugu zangu na familia yangu. Ya, na lengo langu kubwa nimekuja kumfuata Harmonize. Ya.
Sasa kuhusiana na issue ya wewe kutoka Dubai, labda ungeelezea at least watu wafahamu Dubai unajishughulisha na nini? Labda hapo kwanza tuanze.
Dubai kule nafanya biashara, nachukua biashara kule naleta huku Dar, urembo wa kike, ya viatu, pochi, urembo yani, urembo wote wa kina dada ndio nashughulika nao. Ya.
Na moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi ni kwa wewe hapo kuamua kujitangaza kwamba unampenda Harmonize, yani unamkubali. Hii issue kwanza ilianzia wapi? Yani ilianzaje anzaje mpaka ukajihisi kama unampenda Harmonize?
Harmonize nilimkubali tangu alivyotoka WCB, pale ndo nimemwona kwamba huyu ni mwanaume ambaye anafaa, ni mwanaume ambaye yuko makini, mbunifu na anajua anatakiwa kufanya nini. Pale ndo nilipoanza kuvutiwa naye. Yeah.
Ukizungumzia mwanaume ambaye unaweza ukawa naye katika mahusiano, labda vigezo ambavyo yeye amepasi kwako wewe ni vipi labda?
Vigezo ambavyo alivyopasi na nilivyovutiwa navyo ni mwanaume ambaye mmoja ni mbunifu, cha kwanza, hakutaka kukaa tu kubweteka asimamiwe. Yaani ni mwanaume ambaye hapendi asimamiwe, anataka kufanya kitu chake kiumakini na watu wakione yeye ana kitu gani ndani yake. Kile ndio kilichonivutia. Yeah.
Watu wengi sana, wadada wengi wamekuwa kwanza kabisa wanaogopa issue kama hii kujitangaza au kumtongoza mvulana tuseme, kumwambia kwanza. Wengi sana wanasubiri waambiwe. Hii wewe ni kipi ambacho kimefanya mpaka ujisukume ufanye hivyo?
Nimetokea tu kumpenda na sio kwamba kwani mapenzi ni mwanaume ndo kila siku yeye ndo aanze kukuapproach wewe. Sio mpaka mwanaume aanze kukuapproach. Mwanamke kama pia una hisia na mwanaume pia unaweza ukamwambia, sio kwa ubaya. Yeah. Kwa hiyo pale anaweza akakubali pia na akakataa. Yote ni majibu. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Yeah.
Na Harmonize bwana ana mtoto. Je, kuhusiana na hiyo issue wewe unakuwaje kwaje kama iwapo akikubaliana na ombi lako?
Yeah, kuwa na mtoto sio tatizo, nitamlea kama mwanangu. Yeah, hana kosa, ni malaika yule. Kwa hiyo hakuna shida yoyote. Yeah.
Just in case ikitokea Harmonize akakataa, utachukuliaje hilo swala?
Yaani nitaumia sana, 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 sana. Yaani itaniumiza, itanipa stress, yaani sitokuwa na amani. Na sidhani kama nitaweza hata kukaa sana hapa Dar es Salaam, yeah. Kwa sababu lengo langu kubwa kuja hapa ili ajue hisia zangu, najue namhitaji, ndio maana nikaja hapa. Ingawa huwaga nakuja Dar, kuna ndugu zangu huku. Ndugu zangu wengi sana wapo huku Dar. Kule wapo wachache sana. Zaidi kule wapo ni marafiki zangu na baadhi ya ndugu zangu wachache, lakini ndugu zangu wengi wapo Dar. Yeah.
Kabla hujaamua kutumia media kuzungumzia, kuexpress feelings zako kwa Harmonize, njia gani labda ulitumia mwanzoni? Labda ulitafuta namba, ulijaribu kumcheki DM?
NilimDM, lakini unajua wasanii hawa wakubwa mpaka aje kunijibu mimi ni mtu ambaye wa kawaida, yani inakuwa ngumu. Kwa hiyo nilimDM lakini nikaona sijajibiwa. Kwa hiyo nikaona niongee kwenye media labda itaweza kumfikia ujumbe wangu ambao nilikuwa namhitaji au kitu ambacho nilichokihitaji akanisikia na akanielewa. Yeah.
Na Harmonize sasa hivi yuko katika mahusiano na msichana anaitwa Brianna, msichana wa Kiaustralia. Je, hii wewe ulivyosikia kwanza, maana wewe umeanza kumpenda Harmonize muda mrefu sana, imekuwaje ukaanza ukaja kujitangaza leo? Kwa nini hukuwahi mwanzoni kabla hao wasichana wengine hawaja katika mahusiano naye?
Kipindi hicho mimi nipo Dubai na nimerudi muda si mrefu, ni mwaka juzi ndio nimekuja huku Dar, na pia kuna mambo kidogo yalikuwa yananiweka bize na nikajua tu kwamba nitampata. Unajua unapomhitaji mtu au unapompenda mtu usiwe na haraka sana, kama una nia kweli ya dhati. Ya, inabidi uende taratibu. Kwa hiyo mimi nikaona tu niende tu taratibu na nitampata na nitajua nitatumia njia yoyote nitampata tu.
Huwa gani anapenda wasichana wa kizungu? Tuanzie hapo kwanza.
Ya, napenda kizungu pia na wabongo pia anawapenda kwa sababu kama na wabongo wengi. Kwa hiyo hata mimi na imani pia atanipenda.
Yeah.
Sasa vipi kuhusiana na hii issue ya kwamba Harmonize huwaga anakuwa na wasichana alafu anaachana nao, alafu hilo swala wewe unalizungumziaje? Umejipangaje kama ukipata nafasi ya kustiki ukabaki naye kwa muda mrefu?
Mimi nimejipanga kutokana na jijua mimi jinsi nilivyo na tabia zangu. Yaani na imani atapendezewa na tabia zangu na atatulia. Kama ni mwanaume ambaye anahitaji mwanamke ambaye alotulia na akafanya naye maisha. Kwa hiyo mimi ni mwanamke ambaye nimetulia, kama hata nikubali basi tutaishi. Yeah.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na upande wa changamoto ambazo unakutana nazo sasa hivi, watu wanakuona unamtongoza, unatamani kuwa na Harmonize tuseme hivyo. Una ndugu, mama, familia na vitu vingine kama hivyo, wanalichukuliaje hili swala?
Hili swala limekuwa gumu sana kwa upande wangu na familia limechukulia vibaya sana sana kutokana na maadili yetu ambayo tuliokuwa nayo nyumbani ni ya dini sana. Na nipo katika, yani familia yangu ni ya dini sana. Kwa mambo kama haya entertainment, kuongea hivi ni imekuwa ngumu sana kwangu na imekuwa ni shida kwangu kwenye upande wa familia. Sijali wa Tanzania kwa sababu wa Tanzania kuongea ni kawaida. Ila mimi ninachoumia kwamba familia yangu inaniataki kwa hili jambo, hajapendezwa nalo. Yeah.
Nani sana sana anayekupa wakati mgumu?
Familia yangu. Yeah, wazazi. Yeah.
Na vipi kuhusiana na issue za hawa mastaa bwana, huwaga wana skendo nyingi sana, kama Harmonize pia kuna skendo ambazo ameshakutana nazo kuhusiana na mahusiano. Je, hilo swala kwanza, kipindi ambapo wewe unampenda alafu yeye kuna skendo au kuna vitu vigumu ambavyo anapitia, wewe huwaga unavichukuliaje na unajisikiaje kama mtu ambaye unampenda?
Najisikia vibaya sana sana. Sana hizo skendo, pia kugombana na upande wa pili, kumwataki, vitu mbalimbali, inani pain kama mtu ambaye unampenda. Yaani naona kama labda watu wahitaji afike pale ambapo anatakiwa kufika na akasaidia vijana ambao walikuwa chini, kwa sababu yeye pia alisaidiwa. Kwa hiyo lazima atoke na yeye asaidie watu vijana ambao wanachukia. Kwa hiyo mimi naumia kwa sababu unaona watu kama vile wanamwekea kwamba kama wanamzibia kwamba asiendelee, na kitanzania haipendezi. Yeah.
Ni tukio gani ambalo limemkuta Harmonize ambalo wewe lilikuumiza sana?
Kuna tukio ambayo hilo ambalo aligombana na upande wa pili, lile ndo liliniumiza sana. Yeah. Ila sipendi tu kuongelea hiyo upande wa pili kwa sababu mimi hainihusu huo upande mwingine. Yeah.
Issue ya kudate na Paula na Kajala na nini, hiyo uliichukuliaje labda?
Ni kawaida kama mwanaume akidate nao kwa sababu akwanza nao wao, alianza na wengine mpaka kufika pale. Kwa hiyo nimejua kwamba ule ni wakati wao na ushapita, na pia utakuwa na wakati wa mtu mwingine pia na mwingine pia. Kwa hiyo mimi nimechukulia kawaida tu.
Kwa mfano sasa hivi akajitokeza mtu mwingine ambaye naye pia amekuona wewe, kama vile labda mtu ambaye ni celebrity pia, labda upande wa pili kama hivi akajitokeza labda Diamond akaku-DM, unaichukuliaje hiyo? Kuna nafasi?
Nafasi hakuna kama kwa Diamond, nafasi hakuna kwa sababu yeye pia ana maisha yake na ana mtu wake. Kwa yeye nafasi hakuna, hata kwa mwingine nafasi hakuna. Kwa sasa hivi namfikiria kwanza Konde Gang, Konde Boy, Harmonize ndio namfikiria kwa sasa, sio mtu mwingine.
Sasa nikupe nafasi kwamba kwa mfano sasa hivi hapa umekutana na Harmonize, utamwambia nini sasa hivi hapa?
Ni private, nitamwambia hisia zangu, nitamuelezea na tutaongea vingi sana. Lakini ikiwepo private, lakini nitamwambia hisia zangu, hicho ndio kikubwa. Yeah.
Unawashauri nini labda wasichana wengine ambao wanapenda watu lakini wanasubiri, hawachumii fursa, hawasogei mbele? Hilo swala labda unawashauri nini wasichana kama hao?
Yaani kuongea hivi sio kwamba ni jambo baya sana, kwa sababu yani ni kawaida mimi na, sio kwangu mimi naona hata kwa mtu mwingine. Kama unamkubali mtu mwambie, alafu huwezi ukajua yule mtu atakupa jibu gani. Kama atolizia na wewe sawa, basi itakuwa sio bahati yako. Kama atalizia, maisha yanaendelea. Kwa mimi nachukulia ni yani wajifunze kupitia watu, sio jambo ambalo baya. Yeah.
Ni wimbo upi wa Harmonize ambao unaukubali zaidi?
Ule mwimbo ambao aliimba na Q Chief Nionyeshe. Yeah. Naupenda.
Hivi karibuni Harmonize ana show Tabata. Je, una surprise gani? Kwa sababu pale unaweza ukapata nafasi ya kukutana naye.
Surprise yangu mimi nahitaji kumuona na nitafika hiyo tarehe 5.
Nitakuwepo kuanzia mwanzo, maana anapiga show siku 3. Yeah, nitakuwepo siku zote. Yeah, na imani nitakutana naye. Yeah.
Na tumalizie na changamoto kwa ujumla sasa za mitandaoni ambazo unakabiliana nazo ni zipi na unakabiliana nazo vipi labda?
Changamoto zipo nyingi. Na mimi nishazoea Tanzania tunajijua. Yaani Watanzania nawafahamu kwamba wakisikia jambo lazima watashikia bango, wataongea vitu vibaya na komenti zao naziona. Komenti zao sijali, I don't care kuhusu komenti zenu. Mimi nafanya kitu ambacho ninachojisikia mimi na ninachokiwaza mimi. Kwa hiyo mimi komenti zao hazinishushi, naona kama zinanipandisha. Kwa hiyo mimi komenti zao haziniumizi. Kwa hiyo mimi naona waendelee tu kuongea, lakini mimi nitafanya kitu ambacho mimi moyoni mwangu ninachojisikia. Yeah.
Kwa hiyo tumekubali kwamba tupo hapa mpaka Harmonize atusikilize au vipi?
Yeah.
Kwa utakuwepo hapa Tanzania mpaka Harmonize atakapotoa jibu.
Mpaka atapotoa jibu ndo nitaondoka.
Na kuna video
Na kama akitoa jibu siwezi kuondoka kwa sababu huku Tanzania pia ni na ndugu zangu. Kwa hiyo atapotoa jibu na imani ndo nitakuwa naye na sitoweza kwenda huko Dubai. Yeah.
kikatala.
Akikataa basi nitabidi niondoke. Yeah.
Na kuna video ilisambaa ulikuwa unasema kwamba unatamani umzalie Harmonize. Hebu elezea kwanza kuhusiana na hilo swala.
Yeah, akinikubalia nitazaa naye kwa sababu mtu unaompenda upo tayari kwa kitu chochote. Kwa hiyo mimi na imani kwa sababu yeye ana mtoto mmoja, sidhani kama ana mtoto mwingine. Mimi namjua ana mtoto mmoja. Kwa hiyo mimi niko radhi kwamba atahitaji yeye watoto tutazaa, hata akiwa idadi ambayo anaitaka yeye tutazaa, kama atakubali tuwe wote. Yeah.
Unatamani wewe na Harmonize muitwe baba nani na mama nani?
Kwa sababu yeye ni Muislamu, anaitwa Rajabu, mimi Nadia, kwa hiyo tutajua watoto wetu tutawapa majina gani ikifika hiyo hatua. Yeah.
Je, Harmonize bwana ni Makonde na watu vijana wa Kimakonde tunafahamu kwamba uwaga kuna vitu fulani wanafanya, labda hivyo ndo vinaweza vikawa vimekusababisha wewe kumpenda, yani vitu fulani hivi vya kimila.
Hapana, sio kwamba kwa sababu labda Makonde wapo vipi vipi, lakini tu mimi nimevutiwa kutokana na yeye ni mwanaume mmoja mtafutaji, afu ajali maneno ya watu, anafanya kitu ambacho yeye anachokiwaza katika akili yake na ndio anachokifanya, ambacho yeye anachokiona sahihi. Hicho ndio ambacho kilichonivutia. Yeah.
Ni kitu gani ambacho labda cha ajabu kidogo cha tofauti ambacho kisha kutokea, labda ushawahi kumuota Harmonize?
Kumuota sijai kumuota ila namuwaza sana. Yeah. Kumwaza namuwaza sana, ila kumuota siwezi kuongea uongo. Sijai kumuota, lakini namuwaza kwa sababu nampenda. Kwa wakati wote namuwaza.
Unamwazia nini labda?
Namuwaza aje kwa my husband.
Je, kwa watu ambao wanatamani kukufahamu zaidi, kukufuatilia kiundani, wanaweza kukupataje kupitia social media?
Instagram natumia official baby Nadia na TikTok pia natumia Nadia Hami. Yeah, na pia nimevarishwa na Easy Martin Cheta kuanzia juu mpaka chini. Yeah.
Na kuna swali lolote ambalo labda sijakuuliza ulitamani uli express?
Sina swali lolote ila nilichoambia kwamba komenti zao najua wataongea sana, wabongo na wajua wataongea sana. Kwa hiyo waongeze kuongea, wa comment sana. Jinsi wanavyo comment na wanavyoongea mimi naona ndio wananipandisha. Kwa hiyo mimi sijali, I don't care kuhusu comment zao, matusi yao, kwa sababu matusi hakuna tusi jipya katika kwa hapa Bongo au kwa sehemu yoyote. Kwa hiyo mimi nachoomba tu kwamba wao wakae kuangalia kwamba mimi nahitaji nini, sio kutukana wala sio kunitusi na kuongea vitu vibaya, haipendezi. Yeah.
Bwana Nadia, asante sana kwa muda wako. Mtazamaji wa Drama TZ, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Weka maoni, tuendeleza mjadala kwenye comment.